Ni mara nyingine tena, wapenzi watazamaji wa Channel 10, tunajiunga katika kipindi kipendacho cha Mimi na Tanzania, kipindi cha Kitanzania kwa ajili ya Watanzania kuangazia mambo ya jamii yanayoendelea hususan katika nchi yetu. Leo hii napenda nitoe shukrani zangu kwa Watanzania wote ambao waliweza kuwa nasi katika kipindi cha kumuuguza mtoto Cecilia ambaye kwa bahati mbaya alifariki dunia tarehe 8 mwezi wa pili 2012 katika hospitali ya Regency alipokuwa akitibiwa baada ya hali yake kubadilika ghafla alipokuwa nyumbani kwao huko Mbagala siku chache kabla ya kupokelewa katika hospitali hii. Kama tunakumbuka, Cecilia aliugua ugonjwa huu wa moyo na alikuwa na sumu ya mihogo kama tulivyopata habari alipopelekwa India. Tulitangaza habari yake. Mtoto huyu ambaye ni yatima aliishi na mlezi ambaye anajulikana kwa jina la Peter Nyarugembe, na tulivyomtangaza kuomba msaada Watanzania wote mlitusaidia sana. Tulipata fedha za kuweza kumpeleka mtoto Cecilia nchini India kwa ajili ya matibabu, lakini haikuwa bahati yetu, kwani tuliambiwa tumechelewa sana na ugonjwa huu ulikuwa umefikia kikomo. Hakuweza kufanyiwa operation ya moyo wala kutibiwa zaidi ya kurudishwa na kupewa dawa za maumivu hadi umauti huu ulipomfika katika hospitali ya Regency. Watanzania, tumwombee marehemu Cecilia Edward, Mungu amlaze mahali pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, tunaendelea na kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na leo hii tuko katika studio kuwaletea habari mbalimbali zinazohusu jamii ya Kitanzania. Kipindi hichi kinachoangazia mambo mbalimbali ya kijamii. Kukuletea mpango mzima siku ya leo ni mimi Hoyce Temu, ongozana nami. Mtazamaji, tunaomba radhi kwa picha utakazoziona katika kipindi hiki. Hatuna jinsi, tunazionyesha ili watu washuhudie jinsi Watanzania wenzetu wanavyoteseka kwa kukosa matibabu yanayogharimu kiasi kidogo tu cha fedha. Utaona jinsi gani kijana Gadson Gamasoni ndoto zake za kuwa injinia zilivyoyeyuka baada ya kuanguka kutoka juu ya mti na kupata ulemavu na kidonda kikubwa katika sehemu ya makalio. Matatizo ni jambo ambalo linakuja bila ya mtu yoyote kufahamu wala kutegemea na ni muda gani yatatokea. Mara nyingi chanzo chake kinaweza kuwa kidogo, lakini madhara yake ni makubwa sana. Haya yote yametokea kwa familia ya Bwana Gamason Gadson baada ya kijana wake mkubwa kupatwa na ulemavu na kidonda kilichoenea eneo la makalio tangu akiwa na umri wa miaka 14 mwaka 2003 mpaka sasa. Kijana Gadson Gamason mwenye umri wa miaka 21 sasa alianguka toka juu ya mti akiwa na umri wa miaka 14 alipokuwa darasa la 3 katika shule ya msingi Katubuka iliyopo manispaa ya Kigoma mjini. Kwa utangulizi tu, hebu tuone. Twende tukamsikilize kijana Gadson Gamason akielezea ni jinsi gani alipata maradhi hayo na ni sehemu gani ameshapitia kwa matibabu na hali ya sasa ikoje. Tuungane na mwakilishi wetu kutoka Kigoma, Bwana Jacob Luvilo.
Channel 10, hususan katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania. Ndio tupo hapa katika mji wa Gamasoni na tayari tupo katika chumba ambacho anaishi mtu huyu ambaye ni mlemavu ambaye amefahamika kwa jina la Gadson Gamason, na nimepata fursa ya kuongea naye, pengine tupate mengi kutoka kwake kutokana na tatizo hili ambalo linamkabili kama ambavyo tumepata utangulizi wa awali katika kipindi hiki. Labda Gadson Gama, embu utuambie hali hii ilikutokeaje na wakati huo ulikuwa wapi?
Hali hii ilinitokea ghafla tu, nilikuwepo hapa hapa nyumbani na tarehe nimezisahau kidogo kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Nilipata tatizo la mguu mmoja kuparalyze, alafu likahamia mguu mwingine jioni.
Labda kabla ya kuparalyze, nini kilichokutokea? Kwa sababu tumekuwa tukisikia pengine ulianguka juu ya mti na nini, so hebu tuambie kwa undani zaidi hali ilivyokuwa kuwa hadi kufikia hatua hii.
Ndio nilianguka kutoka juu ya mti, nilikuwa pale Katubuka shuleni, nilikuwa nimemaliza darasa la tatu na nategemea kwenda darasa la nne. Nilivyoanguka nilikuja hapa nyumbani, kusema nalo kweli sikusema, lakini baba alinichunguza vizuri na kujua kwamba nimepata matatizo hayo. Kwa hiyo niliendelea hivyo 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 hivyo, na baadaye ndio ikawa imekuja kuchukua hatua kuparalyze mguu mmoja, afu ikafuata mguu mwingine wa pili.
Na labda kwa sasa unajisikia ni sehemu zipi ambazo unapata maumivu sana?